فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, imethibiti kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa na inakuwa ni nuru Ijumaa hadi Ijumaa? Aljawab: bismillahi rrahmani rrahim. Alsahihu min aqwali ahli lilmi anna qiraata surati lkahfi yauma aljumuati thabatat fadailuhu bisunnati ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Jawabu ni kwamba sahihi katika kauli za maulama wataalamu wa fani za elimu ya hadithi na fiqhi ni kwamba imethibiti kuwepo fadhila katika kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, na ziko hadithi nyingi. Mojawapo hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari an al-Bara ibn Azib au an al-Bara ibn Azib قال: كان رجل يقرأ Surat l Kahfi وإلى جانبه حصان مربوط، وهكذا ذكر الرواية، فجعلت تدنو أي فتغشته سحابة فجعلت تدنو وتدنو وجعل فرسه ينفر، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال: تلك السكينة تتنزل au tanazzalat bilquran. Katika hadithi hii ya Imamu al-Bukhari kutoka kwa sahaba akiitwa Al-Bara bin Azib anasema alikuwa mtu mmoja akisoma Suratul Kahfi na pembezoni mwake kulikuwa kuna farasi wake amefungwa kwa kamba zake na hivi basi mara kiwingu kikamshukia, yani yule mnyama juu kama kinamfunika kiwingu hicho kinasogea kinasogea kinasogea, yule farasi akawa anasogea pembeni kana kwamba anapisha kile kiwingu, anakikwepa anakipisha. Lakini kwa jumla kwamba alipofika siku ya pili, yule mtu mwenye farasi yule, baada ya kuona hali ile, alikwenda asubuhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuhadithia na kumpa habari ya lile ambalo limetokezea kwa farasi wake wakati alipokuwa yeye akisoma Surat al-Kahfi. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba huo ndio utulivu, sakina, ile sakina ya Qur'an iliposomwa sura hiyo, hiyo ndio sakina yenyewe imeteremka kwa sababu ya hiyo Qur'ani iliyokuwa akisoma. Lakini katika Sunan al-Baihaqi vile vile na katika sehemu nyingine zimekuja hadithi mojawapo, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: man qaraa surat al-Kahfi fi yawm al-jum'ati adha'a lahu min an-nuri ma bayna al-jum'atayn, kwamba amesema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba yoyote atakayesoma Surat al-Kahfi siku ya Ijumaa, basi itamurikia nuru kuanzia siku hiyo mpaka Ijumaa nyingine, yani baina ya Ijumaa mbili, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, basi itakuwa ni nuru kwake huyo katika maisha yake na katika mambo yake yote. Vile vile katika riwaya nyingine imekuja kwamba adhaa lahu minan nuri ma bainahu wa baina albaiti alatiq, kwamba itampa nuru kubwa, itamng'arikia nuru kama vile umbali wa kutoka baina yake yeye alipo mpaka katika nyumba kongwe au nyumba ya zamani, yani Al-Kaaba, kwa maana masafa marefu sana yatakuwa yameenewa na nuru katika pande zake zote. Na pia kwenye riwaya nyingine kwamba ma bainahu wa baina albaiti alatiq, na imetajwa pia maana yake katika wafasiri wa hadithi. Pia hadithi nyingine imesema kwamba na hadithi ambayo Yahya ibn Kuthair an Shu'bah an Abi Hashim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قال: من قرأ Surat l Kahfi kama unzilat kanat lahu nuran yawm al-qiyama. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba atakayesoma Surat al-Kahfi kama ilivyoteremshwa basi itakuwa kwake ni nuru siku ya Kiyama. Kwa jumla kwamba ziko hadithi nyingi kuonesha kwamba kuna fadhila katika kusoma Surat al-Kahfi, ijapokuwa kuna kauli zimedhoofisha zile hadithi, lakini kwa jumla ni kwamba katika fadhila za Qur'ani basi mojawapo ni fadhila hiyo ya kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi inapoingia usiku ndo tayari umeingia usiku wa Ijumaa.
Basi asome hata baada salati al-asri siku ya Ijumaa, asome hata qabla ghurubi shams yaum aljumaa, naam, fa alayhi biqiraatiha, hata ikiwa ni jioni kabla ya kuzama jua kwa siku hiyo ya Ijumaa, bado yumo ndani ya Ijumaa pia asome. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu.